Heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya, ewe Mtanzania, ewe shabiki wa Mpate Online TV. Leo hii tumekutana kwa mara nyingine kuweza kupeana maneno matatu juu ya mwaka mpya wa 2020. Kwanza tunawapa pole sana ndugu zetu ambao wapo hospitalini, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waweze kurudi kuwa katika hali yao ya awali. Na pia tunawapa pole wale ndugu zetu wote waliopoteza wapendwa wao kwa kipindi hicho kilichopita. Mpate Entertainment kupitia na Mpate Media imefanya mabadiliko yake katika vipindi na kuweza kuboresha, kwa sababu mwaka umebadilika, lazima na baadhi ya vitu pia viweze kubadilika ili viweze kuwaletea vitu vilivyo bora watazamaji wetu. Leo hii tumeweza kuwaletea mabadiliko ya vipindi na uboreshaji wa vipindi. Tunatangazia vipindi vipya ambavyo vipo ndani ya Mpate Online TV. Moja kwa moja tukianza na kipindi ambacho tutakuwa nacho hapa katika Online TV.
Tutakuwa tuna kipindi kinachoitwa CNM. Hichi kipindi kitakuwa kinaelezea haya masuala ya sanaa na maana na wasanii kuhusu kazi zao na changamoto wanazozipata kupitia katika kazi zao za sanaa. Lakini pia tutakuwa tuna kipindi kinachoitwa Mali Kale. Hichi kipindi cha Mali Kale ni kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea mali asili zote ambazo zimeizunguka nchi yetu ya Tanzania. Mfano tunapozungumzia mapango, historia ya mambo ya kale. Kwa hiyo hichi kipindi cha Mali Kale kitakuwa kinajumuisha mambo yote kuanzia mila, tamaduni na desturi za Mtanzania. Kuna kipindi kitaitwa Mpate Habari.
Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu pia. Lakini pia tutakuwa na kipindi kingine, ni kipindi kinaitwa Mpate Kids. Hichi Mpate Kids ni kipindi ambacho kitakuwa kinahusu masuala mazima ya watoto. Lakini vile vile kabla hatujaingia kwenye kipindi cha Mpate Kids, hapa tutakuwa tuna program au tuna interview ambazo tutawafanyia hawa vijana wetu. Kwa hiyo wewe mzazi ambao sasa hivi unaitazama Mpate TV, unaruhusiwa kumleta mtoto wako, lakini asizidi juu ya miaka 15. Ina maana mlete chini hapo. Watoto ambao tunahitaji ni watoto wa kike wawili na wa kiume wawili, ambao hawa ndio watakuwa waongozaji wa vipindi, ambapo ndani ya Mpate Kids tutakuwa tuna vipindi vya watoto ambavyo vitagawanyika, kwamba hapa tutakuwa tuna upande wa waigizaji, lakini pia tutakuwa tuna upande wa watangazaji. Ina maana katika watoto tutaangalia ni watoto gani ambao wamepita katika uteuzi huo na wao watafiti wapi. Lakini pia tutakuwa tuna kipindi cha kinaitwa Nyapi Nyapi. Kipindi cha Nyapi Nyapi, hichi kipindi kitakuwa kinaelezea yale matukio ambayo yamejificha. Hichi kipindi kipo kama comedy fulani hivi, lakini unaweza kucheka kidogo, lakini kitakuwa kina mafundisho ndani yake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji pia unakaribishwa sana kuangalia Nyapi Nyapi ambacho pia kitakuwepo kipindi cha hapa hapa. Na kingine kipindi chetu ambacho tutakuwa nacho ni kipindi cha tunasema hii katika upande wa entertainment. Hapa tutakuwa tunaangalia kazi za filamu ambazo zinakuwa zinatoka kupita katika kampuni ya Mpate Entertainment. Hapa utaona mwanzo wa maandalizi, tunapoanza kuchukua wasanii, tunasema kufanyia interview wasanii, maandalizi ya scripts yanapokuwa yanaendelea yanavyotengenezwa, wasanii wanapokuwa wanafanya mazoezi, mpaka wasanii wanapokuwa wanaingia location wanapoanza kushoot. Sawa, nafikiri ndugu mtazamaji utajishuhudia mwenyewe kuangalia. Lakini vile vile ndani ya kipindi hichi tutakuwa tuna kiprogram kidogo tu ambacho kinahusu masuala zima ya ufundishaji wa kudirect movie. Kwa hiyo natumai ndugu mtazamaji ambaye utakuwa unafuatilia kipindi hichi utajifunza mengi sana kupitia hichi kipindi cha ambacho kitakuwa kina masuala mazima hayo ya kudirect, lakini pia masuala mazima ya kuangalia process nzima ya maandalizi ya movie. Lakini kipindi kingine ambacho tutakuwa nacho ni kipindi cha Mpate Sports. Hapa Mpate Sports tutaelezea masuala mazima ya michezo. Na ukizingatia
Leo ni tarehe 4. Kuna mashindano makubwa kabisa ya watani wa jadi, namaanisha Simba na Yanga. Watakuwepo uwanjani leo jioni saa 10. Kwa hiyo hapo tutaona mambo mengi ambayo yatajitokeza katika uwanja. Tutaona mashabiki wanazungumzia nini juu ya mechi yetu ya leo, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki mbalimbali ambao tutawasikiliza nini wanachokizungumzia, maana leo ndo leo. Leo ndo leo watani wa jadi wakikutana.
Natumai ndugu mtazamaji utakuwa umejifunza mengi sana kupitia haya leo ambayo tumekuandalia.
Kikubwa ambacho tunakipenda sana ndugu mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako kupitia namba zinazopita hapo chini ya screen yako. Tunaomba maoni yako kwa kusubscribe, ku like na kucomment. Lakini tunapenda kuomba kwamba tujaribu kutumia lugha nzuri, kwa sababu sisi kama unavyoona kama ofisi yetu bado ni changa, haijakamilika. Kwa hiyo pia tunahitaji maoni yako wewe ili tuweze kuboresha. Pia tunahitaji mabadiliko ya kwako wewe, kwa sababu wewe mtazamaji wetu ndio ambao unatufanya sisi tuweze kuendeleza media yetu na entertainment yetu. Kwa hiyo mambo yako, maongezi yako.